Kwa Dominika hii ya leo tunaanza mwaka mpya wa Kanisa, mwaka A. Tumemaliza mzunguko ule wa miaka mitatu kwa kumalizia na mwaka C. Sasa tunaanza tena mzunguko mwingine kwa kuanza na huu mwaka A wa Kanisa katika Dominika hii ya kwanza ya Majilio. Na ujumbe wa neno la Mungu katika Dominika hii ya kwanza unalenga katika kututahadharisha, ukitualika kuwa watu wa kukesha katika kutenda mema, lakini pia kukesha tukiwa tumejitwalia silaha za mwanga, kwa maana kwamba kuishi katika nuru ya Kristo. Majilio kwa wenzetu katika Kiingereza wanatumia neno Advent, ni kipindi ambacho kinatuandaa kwa ajili ya ujio wake Bwana. Nyakati za kale, nyakati za kipagani, neno hili majilio lilitumika kuashiria siku moja ya mwaka ambapo wapagani walikuwa wanachukua sanamu za miungu yao na kuweka mahali ambapo basi wanakusanyika wakiamini kwamba huyo mungu wao, mungu wa kidunia, basi atakuja kwao. Lakini zaidi sana pia neno hilo Advent lilitumika kumaanisha siku ambayo mfalme alikuwa anatembelea katika mji fulani. Kwa hivi lilitumika pia kumaanisha maandalizi yanayofanyika kabla ya kuja kwa mfalme. Na hivi kwa upande wa Wakristo wakatumia maana hiyo au dhana hiyo ya Advent, ya ujio, ya Majilio, na kuipa maana zaidi tofauti na ile maana ya kipagani. Majilio kwa Wakristo ikawa ni maandalizi ya ujio wake Masia, ujio wake Bwana. Wanaandaa kutembelewa na Mwokozi, kujiwa na Mungu katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi Majilio ikawa na maana hiyo kubwa zaidi kwetu wa Kristo, ujio wake Mungu kati ya wanadamu, kuandaa ujio wa Mwokozi wetu. Kipindi hiki cha Majilio basi Mama Kanisa amekiandaa katika mafungu mawili au kimegawanyika katika vipindi vikubwa viwili. Kipindi cha kwanza ni hiki tunachoanza leo kwa Dominika hii ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16 mwezi wa Disemba. Na liturujia katika kipindi hicho inatualika kutafakari zaidi juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya hapo kuanzia tarehe 17 mpaka kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana, tutaalikwa kutafakari zaidi ujio siku ipi atakapokuja Bwana wenu. Na mfano wa pili anaotoa ni mfano wa mtu ambaye angefahamu ni saa ipi mwizi atakuja kubomoa nyumba yake, hakika asingekubali hilo litokee. Angekesha usiku kucha kusubiri ili huyo anayekuja kuvunja basi aweze kukabiliana naye na asivamiwe. Kwa hivyo kama huyu mwenye nyumba angeweza kuwa hodari namna hiyo na kukaa na kukesha, basi ndivyo tunavyoalikwa katika kipindi hiki cha Majilio, ndivyo anavyotualika Bwana wetu Yesu Kristo, tukae tayari.
Tukeshe na muda wote tuutumie kwa ajili ya Mungu. Tujishughulishe kwa mambo yamuhusuyo Mungu. Somo la pili linaainisha zaidi au linakwenda zaidi katika kuainisha basi huko kujiandaa kwetu, huko kwa kwetu tayari kuzingatie mambo yapi. Paulo anapoandikia Warumi kwa namna pekee anawapa maelekezo nini cha kuzingatia. Na la kuzingatia ni moja tu ambalo lina vipengele vyake vidogo vidogo, lakini la kuzingatia ni kuamka kutoka usingizini. Tutoke katika maisha ya giza, tuvue matendo ya giza na tuvae silaha za mwanga. Tujikite katika kuishi yale ambayo yanaakisi mwanga au uwepo wa mwanga wa Kristo ndani yetu. Kumbuke katika ubatizo tumepokea mwanga huo wa Kristo. Tumefanywa kuwa wana wa nuru, tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Na tunakumbuka vizuri kati ya nyimbo ambazo huwa pia hata tunaimba wakati wa ubatizo ni hizo zinazoakisi kuuvaa utu upya. Na uvaa utu upya, utu wa kale na uacha na mfuata Bwana. Ndilo tunaloalikwa na ndilo ambalo Paulo mtume analisisitiza kwa Warumi na analisisitiza kwetu. Tutupilie mbali mambo ya giza, tuvae silaha za mwanga, tuwe watu wa nuru, tuakisi ile nuru tuliyoipokea, yani Kristo mwenyewe, ile siku tuliyobatizwa. Na anaainisha waziwazi ni mambo gani ya kuachana nayo, hayo mambo ya giza ya kuachana nayo. Anaainisha waziwazi ulevi, ulafi, ufisadi, uasherati, ugomvi, wivu na kadhalika, na mambo mengine yote yanayofanana na hayo ambayo hayaakisi uwepo wa Mungu ndani ya mioyo yetu, hayaakisi kule kwa kwetu wana wa Mungu, wana wa nuru. Hayo ndiyo ya kuyaacha ili tuweze kuishi katika uwepo wa Mungu daima, katika nuru ya Mungu kwa daima. Jinsi kwamba watu wanavyotuona sisi ambao ni wafuasi wa Kristo, watuone daima tunakesha katika hali hiyo, tunaishi katika hali hiyo. Na huku ndiko kukesha ambapo tunaalikwa naye Bwana wetu Yesu Kristo, kukesha katika wema, kukesha katika kuwa kwetu wana wa Mungu, tusikengeuke na kurudi tena katika maisha ya giza. Ni nafasi ya pekee tunapojiandaa basi kwa ujio wake Bwana, kujiuliza katika maisha yetu, tumekuwa makini kiasi gani katika kudumu katika kuishi kama wana wa mwanga, kama wana wa nuru. Kristo daima anakuja katika maisha yetu na yupo katika maisha yetu. Lakini tujiulize, tunapoishi katika maisha yetu au Kristo anapotujia katika nafasi mbalimbali, tunamtambua kwa namna gani? Je, maisha yetu, jinsi tunavyoishi katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika mahali petu pa kazi, tunatambua ujio wa Kristo, tunatambua uwepo wa Kristo kati yetu? Ni kweli tunajiandaa kwa namna pekee kama nilivyosema katika awamu hii ya kwanza Majilio, tukitafakari zaidi ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini huyu Kristo anatujia kila siku katika maisha yetu. Mathalani, anapotujia katika hali ya wale walio wagonjwa, anapotujia katika hali ya wale walio maskini, anapotujia katika hali ya yeyote yule ambaye anahitaji huduma yetu, anahitaji tumuonyeshe moyo wa upendo wa Kristo. Tunamtambua Kristo anapotujia katika namna hizo. Na hizo ndio namna ambazo zinatusaidia kumtambua na kujiandaa kwa njia hiyo ya kukesha hata kwa ujio wake wa pili. Maandalizi hayo yanakwenda kidogo kidogo katika kumtambua katika haya mambo ya kila siku ya maisha yetu. Tunapoanza kipindi hiki cha Majilio, basi tuombe neema ya Mungu ya kutuongoza na kutusaidia kutambua huu ujio wa Kristo katika mambo madogo madogo ya kila siku katika maisha yetu. Na kama hatumpokei Kristo katika nafasi hizo, maanake kwamba hatutofautiani na hawa watu waliokuwa wakati ule wa Nuhu, kwa maana kwamba mambo ya Mungu hayatuhusu. Tunaendelea zaidi tuna mambo yetu, tunasahau kuweka kipaumbele kwa yale yamhusuyo Mungu, kwa yale ambayo yanamhusu Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapoanza kipindi hiki cha Majilio, lakini pia kwa namna pekee katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, wanautume wa Radio Maria wamependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amewajalia katika kwa namna pekee katika kampeni ya Kapu la Mama ambayo tumekuwa nayo kuanzia mwezi Oktoba na hivi leo tunahitimisha katika ngazi ya kitaifa. Wanapomshukuru Mungu kwa utume huo wanaofanya, ni kwa namna hiyo pia wanatualika nasi sote kuungana nao, kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia kuwatia shime katika utume huo wanaofanya, tukitambua kwamba sauti hiyo ya Radio Maria inampeleka Kristo katika maisha ya watu. Ni sauti inayokwenda katika familia zetu na kumpeleka Kristo mwenyewe. Hivi tunaposhiriki vema katika utume huo wa Radio Maria, maana yake kwamba tunashiriki pia kumpeleka huyo Kristo kwa watu, tunashiriki uinjilishaji. Na tunapofanya hivyo, maana yake tunajishughulisha basi kumbe na mambo ya Mungu. Kama ambavyo tunaalikwa katika masomo yetu ya leo, tujishughulishe na mambo ya mhusuyo Mungu. Kushiriki katika utume wa Radio Maria kwa namna hiyo ni kushiriki katika mambo yanayomhusu Mungu. Hivi niwaalike tunapomshukuru Mungu pamoja na wanautume wa Radio Maria, tuendelee kuwasaidia, tuendelee kuwapa nguvu kwa michango yetu mbalimbali, ili tuweze kuifikisha hiyo sauti ya Kristo katika familia zetu, tuweze kuifikisha sauti ya Kristo ulimwenguni kote. Tuombe neema ya Mungu ya kudumu katika kuishi kama wana wa nuru, kuishi kama wana wa Kristo. Tuvae vazi la mwanga na tuachane na mambo ya giza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.